Daniel alikuwa waziri mkuu wa nchi na liwali mkuu, na alikuwa na kibali sana mbele za mfalme Dario. Na wale mawaziri wenzi na manaibu waziri na madiwani na wakuu wa majimbo na wakuu wa wilaya za Babeli wakafanya kikao cha siri cha kumfitini Danieli. Wakatafuta namna gani wampate. Nazungumza juu ya uovu wa mahali pa kazi. Manake hakuna mahali pa ovyo, pa dhambi, pa uasi kama kazini. Na hakuna mahali ambako pia pana maumivu na machozi mengi kama kazini. Lakini pia hakuna mahali ambako unamalizia masaa mengi per day kama kazini. Na unisikilize sawa sawa. Unapoenda kazini asubuhi, ukisaini ile daftari, ujue unapoweka signature hivi na zile nyingine za kubofya, ama leo nimekuja kuchukua laana hapa iende nyumbani kwangu, ama leo nimekuja kuchukua baraka hapa iende nyumbani kwangu. Punga mkono wako pamoja na mimi. Wengine mmeshaanza kuchefuka kwa sababu mna roho mbaya vibaya mno. Na unafikiri kwamba ninaminya hapa kazini, ninamnyima huyu hapa, nimpeleke mwanangu akasome Ulaya. Leo sasa unisikilize sawa sawa. Nisikilize tu uelewe. Daniel, wale maliwali na mawaziri wenzie wa chini yake wakakutana kikao cha siri. Tunasemaga upanga wa wana wa Amoni au waraka wa mauti unatengenezwa. Vikao vya siri tutamfanyizia. Mnaunda ka group kenu, mna mpango kazini wa hila. Wa hila. Na hakuna watu wanaojua kutunga hila kama Waswahili. Hila za kazini, namna ya kumaliza fulani. Mko wachache, mko watano, mmejipanga kinyume cha fulani. Na wengine hata alifika ofisini kwangu ananiambia, mchungaji, mpaka wakanitengenezea group maalum la kuhakikisha wanapambana na mimi. Ni mtu yuko pale, wao wako chini yake. Wakaandika na barua, wakasaini watu 27 kwenye organization. Hatutaki, tunataka tubadilishiwe mtu mwingine, hatufai. Wamepatana. Niulize ni saa ngapi? Nobody knows. Kazini. Sasa wale wakapatana, wakakubaliana kumpata Danieli kwa habari ya rushwa, kwa habari ya jambo lolote hatutampata, tumpate kwa habari ya Mungu wake. Wakaenda kwa Dario wakamwambia, Dario, iandikwe sheria tangu leo na iwe sheria ya Waamori na Wamedi isiyobadilika, ya kwamba kwa mwezi mmoja mtu yoyote asiabudu Mungu mwingine isipokuwa wewe, mfalme. Mfalme akaona wameniheshimisha mno, na hasa wafalme ambao wana tatizo la akili la kutaka kusifiwa sifiwa. Unajua kuna watu ambao wamelewa kusifiwa sifiwa, hawaendagi mbali. Therefore wakaweka sheria. Daniel ni waziri mkuu. Yaani ilisukwa msuko ukatengenezwa system kwa ajili ya mtu mmoja. Baadaye Daniel akasema, akalifungua dirisha la Yerusalemu kwa siku moja akaabudu mara tatu mbele yao. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia, je, haikuwekwa sheria? Akasema iliwekwa sheria. Ikiwa kuna mtu amekudharau, ameivunja sheria, hafai katika ufalme huu. Dario akasema ni kweli. Akamwambia ni Danieli. He! Na Danieli na mfalme walikuwa marafiki wakubwa. Dario Medi akalia, akajizuia, lakini hakuweza kwa sababu ya influence na system. Yaani kuna watu ambao wako kazini mpaka wanatengeneza system. Yaani system ya kumdhibiti mtu mmoja tu. Duniani humu jamani. Yaani duniani kuna mtu mmoja alifika mahali ananiambia, mchungaji, nageuza gari narudi nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia nimekumbuka matatizo yaliko kazini. Hapana, acha nirudi nyumbani. Yaani namna ambavyo wenzake wanamtengenezea visa, wivu. Wapendwa, hatuwezi kufanana hata siku moja. Kufanana hiyo haipo, hiyo sahau. Hatuwezi kufanana. Nilishahubiri hapa, tutafanana damu, pengine na nywele nyeusi, pengine hivyo.
Naweza tukafanana vitu vichache vichache, damu bado itabaki ya kuwa nyekundu, lakini uhalisia tofauti ni kubwa sana. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Tofauti ni kubwa sana. Wala usihangaike kufanana na fulani. Na hata Biblia imesema usitamani nyumba ya jirani yako. Kwa hiyo wakamchukua Daudi wakaenda wakamtupa kwenye tanuru, kwenye tundu la simba. Simba ambao mtu akitupwa anavunjwa vunjwa mifupa. Na mfalme akaenda akalia, akamwambia Danieli, mimi sikukutupa kwa kupenda, ni influence system. Na hapo ndipo ambako ninasema kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukalaumu president, ukalaumu kiongozi wako kazini, ukalaumu the head of the department, na kwa kweli ukiona utafikiri ni yeye amekufanyia hayo, lakini wakati mwingine system iliyoko chini yake. Sasa Biblia ninayosoma inaniambia wakamtupa Danieli mle ndani. Dario akakosa usingizi, akakosa amani. Kwa maana nyingine, yule leader, yule kiongozi hakupenda haya afanyike, lakini system, mfumo uliotengenezwa umemlazimisha. Na kwenye leadership kuna mfumo ambao hauwezi kuzuia, wakati mwingine ni vigumu kuzuia, lakini pia haukuzuii kutoa discipline baada ya kugundua kwamba ni mfumo feki. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa kesho yake alfajiri na mapema Dario akaamka, mfalme akaenda kuchungulia kwenye lile tundu la simba, akamkuta Danieli ameketi, wanacheza makida makida na simba, hawajambo kabisa. Mfalme akalia akamwambia, Danieli, Mungu amekuokoa na simba hawa. Akamwambia, ni kwa sababu haikuonekana hatia kwangu, mfalme, wala mbele yako wala mbele ya Mungu. Na Mungu ametuma malaika wake akaja akawafunga hawa simba, hawakuweza kunidhuru. Ningempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Wapendwa, haki na amani vimebusiana. Mwenye haki hata ukazane kuiharibu amani yake haitakaa itokee, kwa sababu haki na amani vimebusiana. Are we together? Unaweza ukajipanga. Nataka nikwambie, mwenye haki nenda kamchemshe kwenye tenki la gesi, mwenye haki haungui. Nenda kamtupe kwenye tundu la simba, mwenye haki hatadhurika, kwa sababu haki na amani vimebusiana. Wewe utaendelea kuhangaika, lakini utamkuta ana amani. Wale waliotupa kwenye moto walikuwa wana amani, wanatembea kwenye moto. Wale waliotupa akina Danieli bado walikuwa wana amani ndani ya tundu la simba. Mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Acha nihubiri kwa dakika moja hapa, nikwambie, waache watesi wako wahangaike na wewe. Wewe ng'ang'ana kuwa na haki, amani yako haitakaiondolewe kwa jina la Yesu. Biblia inasema amani yangu ninawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Na amani ipitayo akili za wanadamu iwahifadhi hai. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mfalme akaamuru Danieli atolewe kwenye tundu, akatolewa. Nilipenda management ya huyu jamaa. Akaamuru kuanzia naibu waziri mkuu, mawaziri wote na wake zao na watoto wao na wajukuu wao wote, asisalie hata mmoja. Wakatupwa kwenye tundu la simba, wakasagwa vipande vipande. Anasema wale simba wakawashambulia. Kwa hiyo ni mtu aliyetupa serikali yote isipokuwa Danieli peke yake. Hajawahi kutokea president kama huyo duniani. Huyo ndiye ameweka historia ya kukomesha wambea. Hayo makofi hayatoshi, ungepigia tena makofi yanayoeleweka. Beba wakuu wa wilaya kwenye shimo na mke wake na rukia nyuma yake na nani, wote wote wa familia nzima. Sasa nachozungumza hapa nasema akawachukua na wake zao na watoto wao, kwa maana ile dhambi ya kazini inaendaga nyumbani. Are we together? Kuna mtu mmoja amenielewa hapo? Kuna mtu mmoja amenielewa hapo? Dhambi ya kazini, break ya kwanza nyumbani. Watoto wana hatia gani? Hilo li baba au mama aliyekuwa mkuu wa wilaya, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Babeli, aliyekuwa mkuu wa jimbo gani sijui, wale maseneta, mawaziri wakiwa huko wamegawana na posho. Nani alikuwa huko kazini? Watoto walikuwa nyumbani. Lakini dhambi ilipotoka ofisini, straight forward nyumbani. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi hailipi chochote zaidi ya mauti. Dhambi ikibisha hodi inataka mauti, ndio mshahara wa dhambi. Wakatupwa. Nikasema ningekuwepo ningemwambia, bwana, we tupa tu serikali yote. Wote watu hawa hovyo wote. Lakini angalau wahurumie watoto hao. Lakini dhambi haiachi mtoto. Dhambi haisazi mtoto. Ndivyo ilivyokwenda kwenye nyumba ya Daudi. Kwa hiyo serikali yote haipo, imeuawa, imetupwa kwenye shimo. Serikali nzima. Huyu ni mtu wa ajabu kutokea katika Biblia na kwenye theolojia. Na tunapozungumza juu ya managerial skill, tunataka kuambia wale watu ambao wana utawala ili kujitakasa na unayo nafasi ya kiti. Ukigundua kuna mtu ambaye kazi yake pale ofisini ni kuchongea chongea wenzake, usiende akakuletea sado moja ya mchele wa Morogoro hapo ukatulia tulia ukapiga piga miayo. No, mnyokee sawa sawa ili mikono yako iwe safi. Are we together? Yes. Ambia umefanya dhambi. Katika leadership and managerial skills, tunapofundisha juu ya leadership and managerial skill, tunamkoti mfalme huyu aliyeteketeza serikali nzima na familia zao wote, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, manaibu waziri, wote. Nenda kasome Biblia yako uone, hakuna aliyebakia, akawarusha kwa sababu dhambi na uovu tena ubaya ni alibadili. Ikimaliza kwa Danieli, lazima irudi kwenye nyumba yako, haikuachi hata siku moja. Umefanya alibadili ngapi? Mabaya mangapi umeyafanya kwa mkono wako? Wako hapa umeharibu watu kiasi gani kwenye ofisi yako, na unatarajia nini kwenye maisha ya kwako?